Anasema waonyesheni watu tulipofikia katika ramani ya unabii. Nawaambia, ukiisimamia kweli utawindwa sana. Kuna siku moja sijawapa tu historia ya Mama White. Siku moja tukipata muda, hii ndio ni somo. Tukipata muda nitakupa historia ya Mama White, uone alivyosumbuka hata alipokuwa juu kule, alipokuwa anawapa kweli wanazikataa, walipokuwa wanamhamisha kumpeleka wapi? Kwa sababu akiwaambia kitu anawaambia hiki hapana. Nikiwa kwenye shule moja mahali fulani, nikawaambia, nikawapa nukuu kabisa, sikilizeni, hii ni shule ya Wasabato. Mama White amesema chakula cha nyama kisionekane wapi? Shuleni. Nilipingwa mimi nikawapa dondoo hii hapa, mimi simo, ila vitabu vyenu ndio vinasema hivi. Maana nabii amekataa kabisa shule yoyote ya Wasabato kisiwepo chakula cha nyama kabisa. Roho ya unabii imekataa kabisa. Mchungaji yeyote ambaye anatumia nyama hatakiwi kabisa, maana ataongoza watu kutofanya matengenezo. Biblia ni roho ya unabii iko wazi. Leo nenda ukampe mchungaji hiyo nukuu, muonyeshe kabisa wachungaji hawatakiwi kula nyama, utasikiliza jibu atakalokupa. Na wale walionisikiza online, nitaiweka online. Nyinyi ambao mko hapa, kama unahitaji tutaiweka, utaifahamu. Sijui tunaelewana? Yaani hayo maelekezo yako. Sasa watu ukiwafuata unaanza mbona roho ya unabii nasema, maana roho ya unabii ndio imesababisha watu mpaka tukafahamu hata mbinu ya kuanzisha haya mashule. Maana roho ya unabii ilitaka mashule yaanzishwe, watu wa Mungu wao wanafundishwa kumjua Mungu, ndio ikatoa na maelekezo hata chakula gani mwanafunzi afanye nini, atumie, yote hayo yapo. Lakini baadaye watu wa Mungu wanyenyekee, wafuate maelekezo. Kila siku nuru hii inazidi kufanya nini? Kupingwa. Nabii akaendelea kuona mikutano ya makambi, mikutano ya makambi kwa Waadventista, chakula cha nyama kisiwepo. Lakini